Jambo wanafunzi wa gredi ya pili, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo tutaweza kusoma hadithi, hadithi ambayo inahusu chatu na chui. Ningependa uwe makini, manake baada ya kusoma hadithi hii tutaweza kuyajibu maswali. Kwa hivyo nipe sikio lako ndiposa uweze kujibu maswali kwa usahihi. Na tukianza na hadithi, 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 hadithi njoo. Chatu na chui walikuwa marafiki. Siku moja chatu na chui walienda mawindoni. Walisafiri milima na mabonde. Walichoka sana. Chui alilala kichakani. Chatu akarudi nyumbani. Akawapata watoto wao wakicheza. Chatu alihisi njaa mno. Chatu akawachoma watoto wa chui na kuwala. Chui alienda hadi nyumbani akapata watoto wake wameliwa na chatu. Akakasirika sana. Basi urafiki wao ukaishia hapo. Naam, kwa hivyo tutaweza kutambua chatu ni mnyama yupi, chui ni mnyama yupi. Na baada ya hapo tutaweza kufahamu hadithi hii inazungumzia nini na vile vile inatufunza nini. Basi tukianza na chatu. Chatu kwenye lugha ya Kimombo anaitwa python. Kwa hivyo kwa Kiswahili anaitwa chatu. Ni mnyama aina ya nyoka mwenye sumu kali. Aliye na sumu kali. Kisha tuna chui. Chui bila shaka kwenye lugha ya Kimombo mnamjua kama leopard. Kwa hivyo leopard kwa Kiswahili ni chui. Ni mnyama mwindaji anayewinda kimya kimya. Mnyama mwindaji anayewinda kimya kimya. Kwa hivyo kwenye hadithi tumeweza kuelezea kwamba wanyama hawa wawili chatu na chui walikuwa marafiki. Walikuwa marafiki. Maanake ni kwamba walifanya mambo yao kwa pamoja, walipendana sana, walitembea kwa pamoja. Na ndiposa tumeweza kuelezea kwamba wanyama hawa walienda mawindoni. Pale mawindoni ama kuwinda, walienda kutafuta chakula. Walienda kuwawinda, kuwatafuta wanyama ambao wangewaua ili watumie kama chakula. Ndio maana tunaambiwa kwamba wanyama hawa wawili walienda mawindoni, kwani walienda kutafuta chakula kwa kuwinda, kwa kuua wanyama wengine ambao mwishowe wangetumia kama kitoweo. Vilevile tumeweza kuelezea kwamba wanyama hawa walisafiri kwenye milima na mabonde. Kuna milima na mabonde. Manake ni kwamba safari ile haikukuwa rahisi. Safari ile ilikuwa safari ndefu ambayo ni ya kuchosha mno. Vilevile tumeweza kuelezea kwamba walichoka, manake waliweza kutembea kwenye milima, mabonde, wanafika milima, mabonde, wakitafuta nini? Wakitafuta wanyama ama kwa shughuli ya kuwinda. Kwa hivyo waliweza kuchoka. Uchovu ule ulitokana na safari ndefu ambayo ilihusika kwenye milima na mabonde. Na baada ya uchovu wao tumeelezwa ya kwamba chui alilala kichakani. Chui alilala kichakani. Ni sababu ipi Ilimwezesha chui kulala kichakani? Kwa sababu ya uchovu, kwa sababu alichoka zaidi na akaona kwamba hatoweza kuelekea kwake nyumbani, basi ilimlazimu yeye alale kichakani. Naye rafiki ambaye ni Chatu aliendelea na mwendo, alijikaza akasema lazima naye afanye nini aweze kufika nyumbani. Basi aliporudi nyumbani alihisi njaa. Tuna neno kuhisi njaa. Kumbuka neno kuhisi njaa ni Kiswahili sanifu, maanake kuna watu ambao wana mazoea ya kusema kusikia njaa. Kwa hivyo pale tumeweza kutumia neno kuhisi njaa ili tuweze kufahamu ya kwamba njaa huwa tunahisi wala sio kusikia. Kwa hivyo tumeelezwa kwamba Chatu aliweza kuhisi njaa sana, na baada ya yeye kuhisi njaa alifanya nini? Kuna jambo ambalo Chatu alifanya ambalo halikumfurahisha chui, ambalo ikiwa ni wewe chui vilevile haungeweza kulifurahia. Kwani Chatu alipofika nyumbani aliwapata watoto wa chui na watoto wake wakicheza kwa pamoja. Basi aliwaita watoto wa chui akawafanya nini? Akawachoma na kisha akawala. Hili ni jambo ambalo liliweza kumkasirisha chui. Vilevile ikiwa ni wewe, ikiwa ni mimi, ungeweza kukasirika na jambo hili sana. Manake yule ni rafiki ambaye anakula watoto wake. Kwa hivyo neno ama tendo la chui kula watoto wale ilikuwa ni neno mbaya zaidi. Kwa hivyo lilimkasirisha sana chui, naye chui badala yake basi akafanya nini? Akaamua urafiki wao uishie pale, na ndiposa urafiki wa chui na chatu ukawa umefika mwisho. Bila shaka urafiki ule ulifika mwisho kwa sababu ya chatu kumla watoto wa chui. Natumai tumeweza kuelewa hadithi hii inakusudia nini. Basi hadithi hii inatufunza kwamba wakati ambapo tuko marafiki, tusiwe marafiki ambao ni kama chatu na chui. Tusiwe na rafiki kama chatu. Iwapo utagundua kwamba una rafiki ambaye ana tabia kama za chatu, basi yule sio rafiki. Tuwe marafiki ambao ni wa kupendana na tusiwe marafiki wa kuwa vigeugeu. Basi baada ya pale tutaweza kupata maswali ambayo yatahusika na hadithi hii ya Chatu na Chui. Wakati wa maswali, swali letu la kwanza, Chatu na Chui walikuwa pengo. Chatu na Chui walikuwa, kisha tuna pengo. Swali la pili, Chatu na Chui walienda wapi? Wanyama hawa walienda wapi? Kisha tuna pengo. Swali letu la tatu, Chatu na Chui walisafiri wapi na wapi? Walisafiri pengo na pengo. Kisha swali letu la nne, mbona chui alilala kichakani? Kisha tuna swali letu la tano ambalo ni la mwisho, kwa nini urafiki wao uliisha? Kwa nini urafiki wa Chatu na Chui ukaisha? Basi utaweza kujibu maswali haya kulingana na namna ulielewa hadithi ile ambayo tuliweza kuisoma. Swali la kwanza, Chatu na Chui walikuwa kina nani wale wawili? Kisha swali la pili, Chatu na Chui walienda wapi?
Swali la tatu, Chatu na Chui walisafiri wapi na wapi? Kisha swali la nne, mbona chui alilala kichakani? Tumeelezwa ya kwamba chui hakuweza kufika nyumbani siku ile, manake aliweza kulala kichakani. Ni sababu ipi iliyofanya chui kulala pale kichakani? Kisha swali letu la tano, kwa nini urafiki wao uliisha? Tumeelezwa pale mwisho wa hadithi kwamba urafiki wa Chatu na Chui uliisha. Mbona urafiki wao ukaisha? Ni sababu gani iliyofanya urafiki wao ukaisha? Basi baada ya wewe kujibu maswali haya, tutakuwa tumeweza kufika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumesoma hadithi ambayo inahusu Chatu na Chui. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.